Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Carry Mastory bwana akaweza kukiongea kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya Uchebe kuwa ameposti mdada yule ambaye inavyosemekana ndo mke wake kwa sasa hivi, Ndo mpenzi mpya in town I say Shilole na eti Shilole huyu nani huyu?
Ndo mpenzi mpya. kabisa. Huyu mdada.
Carry Mastory kaamua kuposti picha zingine za huyu mdada.
Huyu mdada yeye kasema ngoja mimi nitafute niende chimbo na mimi.
Kumbe naye ni bonge.
Kila ya, na ana shape, ana nyama hatari bana. Na yeye kila mtu ameamua kucheza kwenye, ameamua kwenda kwenye kila engo yake kutafuta picha. Nimeona Juma Lokole katafuta picha akaipata ile ambayo alikuwa ameikata yeye nani huyu nani huyu UCHEBE alikuwa ameikata, alikuwa amekata miguu, lakini huyu hapa ameenda akaenda kutafuta picha nyingine kabisa tofauti na ile ya Juma Lokole. Kwa ndo kazi yao wao. Kazi za kutafuta picha za watu.
Kwa maana yake huyu kwamba wewe tupe tu kitu cha habari. Maelezo tutaweka sisi.
Sisi mengine tutaweka, yani kila kitu sisi tutafanya. Ndio maana kwa namwambia tupe mtoto wako tumuone tu hata miguu, sisi tunamjua babake ni nani. Tupe Miguu tu, wewe toa tu hata miguu.
Miguu tu. Kucha zile zinatosha kabisa.
Yaani tunajua kwamba hivi vidole ni vya nani, itaingizwa kwenye manini.
Ila Tanzania ni FBI.
Ni hatari. Kila mtu ni zaidi ya mpelelezi. Kila mtu anajua mambo. Yaani huyu mtoto huyu atakuwa ni wa fulani. Unamwona kitu fulani, subiri nikuletee picha ya babake uone. Wanakuja sasa. Mpaka utajua tu kama huyu mtoto ni wa fulani. Unajua bana, Tanzania ndio ilivyo, umebarikiwa.
Sasa hapa naona ameposti ile picha ambayo ameposti UCHEBE kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo amekata kichwa. Alafu akaja akaposti hapa picha ambayo namuona hapa yupo huyo mdada. Anajiachia.
Anajiachia sana. Si, mtoto wapi mtu? Mdada ni hatari bana.
Nani?
Mdada.
Paje huko nje nje kabisa.
Wanasema kwamba unapoachana na mke wako, kama alikuwa ni mzuri, Tafuta mwanamke mzuri zaidi ambaye anamzidi yeye ili kumtetemesha yule mwanamke wako.
Tafuta mwanamke mkali zaidi.
Sasa hapa inaonekana mashine kabisa hii. Mashine tata complex mashine.
Acha kabisa ndugu yangu. Alafu naona hapa akamweka kwa pembeni Shilole.
Shishi, wanalinganisha Nani mkali.
Kwamba nani mzuri?
Complex mashine hiyo, mashine tata.
Huyu hapa anasema kwamba jamaa una stress wewe. Unaokota makopo usipoangalia, kwamba utaokota makopo usipoangalia, maana unavyohangaika. Unamisi sana mtu hata sura haionekani, kwani umekuaje kwaje aise? Anasema kwamba sasa unamisi mtu hata sura haionekani. Kwaje kwaje aise, yani
Alikuwa anamwambia UCHEBE sasa kwamba UCHEBE
kwamba unamisi mtu ambaye hata sura haionekani.
hata sura Yeye anamjua.
Yeye anamjua.
Maana hakika angeposti Atakuwa ni mgeni.
Huyu atakuwa ni mgeni wa Insta huyu.
Maana yake angeweza hata kuposti hata mguu, hata kiatu tu kile. Ila rangi ikaonekana ni ya mtoto wa kike. Akasema nimekumisi sana mama.
Sasa Carry Mastory hapa akaja akaandika kwamba UCHEBE naye ameanza kujibu mapigo. Huyu ndo bebi wake mpya. Mbona anamficha ficha?
Kama ndo kajibu mapigo.
Ameamua kujibu mapigo.
Ameona amekaa upweke.
Huyu ndo bebi wake mpya, lakini mbona anamficha ficha? Carry Mastory akaamua kumlipua.
Akamweka sura. Sasa hivi asivyo wana muda gani UCHEBE na Shilole wakiwa wameingia kwenye mgogoro kama ule nini?
Toka nadhani miezi kama miwili hivi.
Miezi miwili? Toka mwezi wa 7 hivi, mwezi wa 8, mwezi wa 7.
Sio mwezi wa 8, mwezi wa saba.
Mwezi wa saba. Mwezi wa 7 ya, nakumbuka.
Wa saba kama wa 6 mwishoni.
Nakumbuka hicho kipindi kidogo wanatugeza tulikuwa mbali kidogo kwa sababu ulikuwa umepata uzuru.
Okay.
Ya ndio iliweza kutokea hiyo issue hiyo.
Okay.
Ilikuwa mwezi wa 7, wa 7 hivi.
Wa saba saba? Unaona?
Yeah.
Sasa Carry Mastory baada ya kusema hivi, naona comment za watu hapa ni nyingi sana kwamba wewe bwana, UCHEBE vipi bwana, mbona unamficha ficha?
Unamficha wa nini?
Weka hadharani.
Weke, si umeamua kutangaza vita? Umeamua kutangaza na wadudu, vita na wadudu wanaotambaa na wanaoruka. Basi mweke hadharani watu wajue.
Kwamba hii ni vita ya wadudu wanaotambaa Na wanaoruka.
na wanaoruka. Acha nipambane nao, na unaweka hadharani.
Huyu hapa anasema kwamba kumekucha. Sasa kwamba anajifariji tu huyo. Kwa sababu kwamba ustadhi kama ustadhi. Huyu hapa anasema anajifariji tu huyo.
Anajifariji manake.
Manake anaujaribu kuupoza moyo.
Moyo wake, ya.
Unajua hata mimi kuna binti fulani hivi nilikuwa nampendaga sana.
Okay.
Enzi ambazo nilikuwa nasoma chuo, this is true story.
Yeah. Ya maisha yako.
Nilikuwa nasoma chuo bwana.
Unatafuta huruma kwa wanatugeza.
Sitafuti huruma, najaribu kuwasimulia yaliyonikuta.
Ile ukuta ile wakurumie mama.
Sitaki mtu anihurumie.
Mama pole mama. Unataka zile.
Basi ngoja niache.
Amna, wape story wajifunze watu. Wanataka wajifunze.
Au mimi niache labda.
Waambie watu wajifunze kwa sababu waambie tu kwamba sasa bana itokeaga hivi, nilikuwa nalala lami kwenye mtaro, nilikuwa najirusha, yani kila siku ni machozi ndoo nzima.
Au mimi niache labda. Amna, mi bwana nilikuwa na kabinti fulani hivi chuo.
Okay?
Unaona, sasa kale kabinti nikapenda sana, lakini mimi sikuwa najua kwamba nampenda.
Kwa mchukulia poa sana.
Yaani unajua huwezi ukajua thamani ya kitu mpaka kipotee.
Kwa kitoke, kitoweke.
Baadaye yule binti bwana tukawa tumeachana bwana.
Okay?
Baada ya kuona kwamba mimi vitimbuli timbuli vimekuwa ni vingi, badilika sibadiliki, badilika sibadiliki, badilika na vimba.
Unakuwa unamwonyesha unaota una mabawa.
Baadaye tukaachana.
Okay?
Tulipoachana bwana, yule mwanamke akapata mwanaume mwingine.
Mwingine.
Unaona? Sasa mimi nikawa naumia, ila sitaki kumwambia.
Okay? Hapo ndo ikuja sasa ukasema kumbe ni kwa nini niitwe mwanaume.
Baadaye nikatafuta kabinti kengine kakuupoza moyo.
Ukaamini na mimi hapa takaa sawa.
Nitapoza, lakini ilichukua muda mrefu sana kuja kuzoea ile situation.
Kwamba
Hata kama bado niko na yule binti. Kwa maana yake kama mtu unampenda, hata kama una mwanamke mwingine, bado yule mwanamke unakuwa yani uko naye, lakini bado akipita yule mbele yako akina vugika.
Akili yako akina vulugika. Nasema kwa nini mimi lakini? Kwa nini mimi nipo sehemu ambayo sio sahihi? Ndio hivyo. Kwa maana yake huyu hapo na yeye aliyesema kwamba atakuwa anajifariji kwamba nikifanya hivi labda moyo wangu utatulia.
Yaani anakuwa ni kitu ambacho mimi nilisha experience kwamba ni kweli bwana, unaweza ukatafuta mwanamke ukajifanya unampenda, lakini kumbe unajifariji.
Anakuwa nilisha kupitia. Kwa maana yake lakini wanatugeza hujawaambia kama uliwahi kulia, uliwahi kujirusharusha, ukataka kugongwa na gari.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hivi kwa nini hakunaga betting company ya mambo ya relationship?
Hakuna betting company, yani hakuna kampuni la kubeti mahusiano.
Kampuni ya kubeti.
Kama unachagua wewe yuko wapi wa kwako. Unabashiri tu afu akitiki. Unasema huyu hapa ndo wa kwangu, mimi si nilimbeti huyu. Da, amefikiria mbali sana lakini kitu ambacho hakiwezekani.
Huyu mwingine anasema kwamba ndo amnunulie raba sasa, si kila out laba moja hiyo hiyo baby kwamba baby wake ana raba pea moja tu.
Da, watu washaanza kuchunguza na kuchunguza kwamba ana
Kwa sababu gani? Kwa Juma Lokole kule amevaa viatu vyeupe furu, huku na penye tena viatu vyeupe.
ile picha akavaa viatu vyeupe. Na huku tena viatu. Kwa hiyo inaonekana labda ana rangi nyeupe lakini anazipenda tofauti tofauti.
Huyu hapa anasema kwamba zoom vizuri bwana, angalia raba ziko tofauti kabisa, hazifanani. Picha ya kushoto kavaa hii nini tu Converse.
Hiyo Converse ya.
Picha ya kulia kavaa sneaker.
Kavaa sneaker. Kwa hao wataalamu wa viatu wameshaangalia watu wanafuatilia maisha ya watu.
Wamezoom.
Haya I say.
Mtu unamzoom kakaa mbali lakini
Yaani unaamua kuzoom tu. Alafu nasema ngoja nimsogezee nini hii nini? Anaulizia hii mwangu hii kitu gani? Hii sneaker hii sema okay. Je, hii hapa? Ah, hii Converse. Ah, basi poa imeisha. Nilikuwa nataka nikuulize tu hicho hicho. Anatembea anakuja na comment Converse. Anasema wewe zoom vizuri, angalia vizuri. Okay.
Kwa sasa kwamba subiri wambea wamtafutie sura tumweke. Kwa sasa kwamba kumekucha kwa hanga mzuri za Mombasa.
Kanga nzuri sijui.
Kuna mesa kwamba harafu ana mambo ya kitoto sana, fanya kimya kimya, unapiga kelele hamna kitu hapo.
UCHEBE anaambiwa. Na yeye labda kama msemo yule jamaa kwamba anajifariji akiona kama itakuwa sawa.
Kwamba anatakiwa afanye kimya kimya.
Nitakuwa sawa, kumbe unazidi kuteseka, unazidi kuumia zaidi, unajipa pressure, unajipa BP.
Sio kweli. Weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini huyu hapa anasema kwamba tunataka baby mwenye hela, sio sura. Sura hata mbuzi anayo.
Wanataka pesa sasa hivi. Kwa hiyo wanataka mwanamke,
Kila siku ukiona mwanamke ambaye hana hela changamoto.
changamoto. Wanataka mwanamke ana pesa.
Au ni kwa mastatu?
Je, mwanamke, kwa wanaume siku tufanye kazi gani sasa kama mwanamke atakuwa na pesa?
Wanaume sasa hivi tuwe bata.
Tunakula bata. Haya bwana.
Unajua kumbe nalio nataka kuhamia hapa Tanzania, eh?
Nini?
India.
Ule uzunguzungu sana.
India.
Watu wanawake wanaweza kuwa wanaume. Watu wanatuhonga mapesa. Kweli.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.